Wanaishi Kiislamu ila hali wao sio nini? Nimewakuta watu wanaishi Kiislamu ila hali wao sio nani? Yaishuna biduni Islam, yani almuslimuna yaishuna biduni alislam. Nimewakuta watu wanaishi Kiislamu ila hali wao sio nani? Sio Waislamu. Kwa maana wanafata namna gani Uislamu ulivyoamrisha, ila hali wao wenyewe ile hali ya Uislamu hawana, lakini maisha yao ni nini? Ni ya Kiislamu. Lakini anakuja katika taifa ambalo ndio sasa Waislamu wengi na Uislamu ndio dini yao, lakini wanaishi nje ya nini? Ya Uislamu. Na ndio hali ambayo tulionayo leo, kwamba Uislamu upo na sisi ni Waislamu, lakini tunaishi nje ya nini? Ya Uislamu. Tumefahamiana? Sasa tutulize akili na tujue kwamba Uislamu ndio huu. Tusiishi kama wanyama. Tusiishi kama wanyama. Tatizo la kuishi bila kufata Uislamu wenyewe ndio unasikia leo kwamba Waislamu wanaongoza katika masala ya mmomonyoko wa maadili. Baba na mama hawajui Uislamu wao, ijapokuwa ni Waislamu. Babu na bibi hawajui Uislamu wao, ijapokuwa ni nani? Ni Waislamu. Haya, huyu mtoto ambaye ndiyo rasilimali mtu atakayekuja baadaye kutengeneza familia ya Kiislamu na jamii ya Kiislamu atakuwa ni mtu wa namna gani? Atakuwa ni mtu ovyo ovyo. Sasa matokeo yake ndo haya kwamba tuna Waislamu wengi ambao wanaishi nje ya utaratibu wa Uislamu, na ndio hao wanaongoza katika mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Kila jambo la kifedhuli unalolitambua wewe lazima utamkuta kuna mkono wa mtoto wa Kiislamu unashiriki. Ukija katika maswala haya, mathalan, unaweza kumkuta mtu leo kijana wa Kiislamu, wazazi wake Waislamu, lakini anamtukana mama yake au mzazi anayefanana na mama yake mbele za watu, na wala hahisi jambo lolote, anaona ni kama vile hali ya kawaida tu. Na ukitaka kumrekebisha yawezekana na makofi yakakufuata bila kuwa na staha kwamba huyu yawezekana makamu yake ni sehemu ya wazazi wangu au babu yangu. Lakini sio hivyo tu, hata watu wazima unaweza kukuta wanatukanana wao kwa wao mbele ya watoto, mbele ya vijana, mbele ya kina mama, na wala haoni kwamba hiki anachokifanya kwanza kinatofautiana na umri wake, lakini anatukana tu. Au mume anaweza akamkashifu mke wake mbele ya watoto wake. Tumefahamiana vizuri? Unakuta mke anamtukana mume wake na kumpa maneno ya kashfa mbele ya watoto wao, na mtoto naye anafanyaje? Anaiga tabia ile, anakwenda kuyafanyia mazoezi yale aliyoiga na kuchukua kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo tuna rasilimali ya watu ambao wengi wanaishi bila kutabikisha zile sheria zenyewe za Kiislamu, maadili na tamaduni za Kiislamu. Sasa haya ni masuala ambayo sisi natakiwa tushajifundisha, tuwe ni mabalozi kwanza wa kuanza kuyafanyia practical kwa nani? Kwa watoto wetu. Baada ya hapo, watoto hawa wataenda kuambukiza wengine, Ndio maana tunasema idha saluhatil ab saluhatil um, baba akiwa vizuri na mama atakuwa vizuri. Wa idha saluhatil ummu saluhatil usra, mama akiwa vizuri na familia itakuwa nini? Itakuwa vizuri. Wa idha saluhatil usra, familia itakapokuwa nzuri inatengenezwa na watoto wazuri, saluhatil mujtama, na jamii inakuwa nini? Inakuwa ni nzuri. Lakini idha fasadatil ab, baba akiharibika, kwamba yeye anakuwa mropokaji wa kwanza, anakuwa mtukanaji wa kwanza, anakuwa sio mshika ibada mzuri, fasadat al-um, mama naye anafanyaje? Anaharibika. Wa idha fasadat al-um fasadat al-usra, mama akiharibika na watoto wanafanyaje? Wanaharibika. Wa idha fasadat al-usra, na familia inapokuwa imeharibika, fasadatil mujtama, na jamii inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Ndio leo utaona vijana wengi, mabinti wengi wa kike, shughuli ni pana sana kuwarekebisha, kwa sababu kosa limeshaanzia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo tuna rasilimali watu ya watu wengi ambao wanaishi ni Waislamu, lakini wanaishi nje ya utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo hali ya juzu izalatu au istinjai bilhajar, je, inajuzu kujisafisha kutokana na mawe? Ndiyo, inajuzu kujisafisha kutokana na mawe, lakini anatakiwa yawe mawe mangapi? Matatu. Uhakikishe kwamba unajisafisha hata tazula najasa min almahali, mpaka ile najisi iondoke pale ilipokuwepo. Kwa mfano, umejisaidia haja kubwa, si ndio maanake? Hakuna maji, nini unachotakiwa kutumia? Mawe. Utafute mawe yako matatu, hakikisha kwamba unajisafisha mpaka ile najisi inafanyaje? Inatoka. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo somo litakuwa limeishia wapi?